Inahusiana na umbile lake, si ni kweli? Eh? Financial breakthrough, si inafanana na umbile, yani hali itakubadilisha hali iwe mzuri zaidi. Sasa tunasahau tuangalie yule mwenyewe mwenye kufanya hali iwe nzuri, ili yule akiwa ndani yako wewe uko salama. Haleluya! Basi nasi wana ambao tumemwamini Mungu, ambao tumemwamini Yesu Kristo, ambao tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Haleluya! Wale ambao sasa ametuvukisha kutoka kwenye mauti, ametuweka kwenye uzima. Haleluya! Na ukiwa kwenye uzima sasa, wewe mwana wa Mungu, wajua nini? Lazima uongozwe na Roho wa Mungu. Haleluya! Ili kushinda hizi hali, hizi manabii wa uongo ambao wako hapa, hizi desturi za kibinadamu na hali zote hizi ambao tumeambiwa ziko, lazima wewe uongozwe na yule yule Mungu. That word, because our Lord Jesus is the word of God. That's the word of God. As he was speaking, he was speaking the word of God is the word of God. If he says, let there be peace, peace shall be there. Hallelujah. Alipozungumzana kiwe na kinakuwa. Yeye ndio lile neno la Mungu liwe ndani yetu. The word of God is power. Hello, are we together? Eh? The word of God is power. God is power. And his word is power. Where God is, there is power. Because when he speaks, things come to happen. Because there is power. So that power is Jesus Christ to be in you. So if Jesus Christ is in you, you have that power of God in you, my brother. That will translate you. Hiyo ndiyo itakubadilisha kwa sababu una neno la Mungu ambalo ni nguvu. Hallelujah. Wajua nini sasa? Oh, Mungu ni neno. Yesu Kristo ni neno. Ndilo neno la Mungu. Na ni nguvu. Hallelujah. Ikiwa ni nguvu ambayo ni nguvu inaweza kukubadilisha kutoka jinsi ulivyo kama mwana wa Mungu. Kwa hivyo the word of God is power. You say, oh, heal, get healed in the name of Jesus. Yes, because that's the power of God in healing. His word is power. Hallelujah. And that power is God himself working inside you. Or he can work through you. Hallelujah. But it's the power. So God is power. So he has donated that power to all who shall believe him and become his children. Hello? Nafikiri mnangojea la power ya rapture sijui itoke wapi. Hallelujah. Unangojea tarumbeta ilie. My friend, italia. Na ikilia kama una power ndani yako basi umeisha. Ama utabakia story zile watu wanataka power. My friend. That power must be in you, which will translate you to be raptured. But if you wait for the trumpet to sound, it will be too late. Power must be inside you now. That's why believe in our Lord Jesus Christ now and receive that life of God in you. That's the power. Hallelujah. Tusingoje. Wakati ni sasa. Ndipo nasema muamini Yesu, basi amini ili zile nguvu za Mungu ziwe ndani yako za kukubadilisha. Hallelujah. Tafadhali uwe na nguvu za Mungu ndani yako. Ukiwa na nguvu za Mungu ndani yako, then you have God in you. Hallelujah. Na ukiwa nazo, ndio maana anasema basi wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Ametufanya sisi tuwe wana, tuite Mungu Aba, Baba. Haleluya. Ili atuongoze.
Kwa sababu Mungu anajua. Si anajua? Si anajua kabisa, anajua mwili ni dhaifu. Kwani wafikiri si ndio maana akaja katika mwili shwari? Huu udhaifu ili akuonyeshe wewe, ili wewe uweze kuona katika huu mwili dhaifu, kumbe unaweza kubadilika. Haleluya. Kumbe unaweza kubadilika. Ndio maana Yesu Kristo akawa akabadilika, mwili wake ulibadilika, ukaingia kwenye utukufu. Yaani akatuonyesha sisi kwamba katika hiyo hali aliyokuwa nayo, imagine wanafunzi wamefunga mlango yote kila mahali, na akaingia ndani akazungumzana na wao. Unaipata hiyo? Hebu reflect vizuri uipate hiyo. Unaipata hiyo? They you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you to be the witness. Hallelujah. To be what? The witness. Witnessing what? What God is doing. Because that power is not yours. It comes so that you can witness the love of God in us. Ili tuwe mashahidi. Huo unaweza kuwa shahidi, unasema, mimi kama si huyu Mungu ningekuwa nimepotea, bali nilipomwamini nikaona mambo ya nguvu yanafanyika katika maisha yangu. You are a witness. You have witnessed what God is doing in your life, my friend. You want it to start from somewhere. It starts with you. And it starts in you. You shall receive power. When that power comes upon you, you will witness. Witness about what God is doing in your life, what He has done. When you reflect back who you are before believing Christ and now who you are, because you have now a speedometer in your life which controls you. Si amesema tuwe na kiasi, na kiasi inapatikana kwa neno la Mungu. Haleluya. Si kweli? Sasa ukipata hiyo kiasi, sasa umeanza kuwa shahidi wa nguvu za Mungu zinafanya kazi. Haleluya. Bwana wabariki sana. Tutaendelea wakati mwingine.
What they believe, who they worship. All right. That's why they create things to represent who they worship. There's only one God. One. And he has manifested himself in the flesh in our time. And what was manifested in the flesh is the Word. Sincerely speaking, if you